Wandugu wapenzi wa channel ya Vuga Yesu TV, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijafundisha neno la Mungu, nahitaji kuwakumbusha ili msisahau kutia subscribe au kwa lugha ya Kifaransa s'abonner, pamoja comment, na msahau kushare wengine neno hili. Tunaendelea sasa kujifunza neno la Mungu. Kabla sijaanza kufunza neno la Mungu, nahitaji tuombe Mwenyezi Mungu. Baba uliye juu ya mbingu zote, ninakushukuru mara tena kwa neno hili, neno la maana, neno la uwezo, neno lenye uzima, neno lenye uhai. Na kushukuru e Baba. Naombea kila mtu ambaye atakayesikiliza neno hili uweze kumbariki, na neno hili litambariki, limbariki Bwana. E Mungu wangu, atakayesikia neno hili akiwa na matatizo afarijiwe na neno hili. Asante Mungu, asante kwa kuwa ulimtuma mwanawe Yesu Kristo ili aje hapa duniani aweze kuokoa watu na kutuokoa sote. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunataka kuangalia neno hili jinsi mtoto alikimbilia mafichoni Afrika. Ndilo neno tunataka kuangalia kwa sasa, tunataka kujifunza. Herode hakuwa mwaminifu katika kusema kwamba alikuwa akitaka kuenda kumsujudia Yesu. Wakati ule alipotuma wale mamajusi waende kuangalia mtoto huyo, aliwaambia kwamba eti wakishamuona warudi kumwambia sujudia, lakini ilikuwa ni uongo. Yeye alikuwa na nia moja ndani ya roho yake, ndani ya moyo wake, nia ya kuwa Kristo, kumuua. Tuendelee. Aliogopa kwamba huyo Mwokozi angekuwa na hatimaye kuwa mfalme. Aliogopa ya kwamba huyo mkombozi wa Mwokozi aliyezaliwa kama baadaye hatimaye atakuwa mfalme wake. Alikuwa anawazia kwamba anakuja kuchukua utawala wake. Kwa maneno mengine, alikuwa anadhania anakuja kumtoa kwenye utawala. Alikuwa akitaka kumwona huyo mtoto ili aweze kumwangamiza. Nia yake ilikuwa ni kuangamiza mtoto huyo aliyekuwa amezaliwa. Wale mamajusi walijitayarisha kurudi na kwenda kumwambia Herode, bali malaika wa Mungu akawatokea katika ndoto na kuwaambia waende zao kwao kupitia njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana walimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake Ukimbie Misri, akaye huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Yusufu hakungojea mpaka asubuhi. Alishika mtoto, alienda na mtoto wake, wakasafiri safari iliyo alienda na mtoto wake, wakasafiri safari iliyokuwa ndefu na usiku huo, safari iliyokuwa ndefu usiku huo. Wale mamajusi walikuwa wamempa Yesu zawadi. Wale mamajusi walizompa mwana ndizo zilizowawezesha kwenda safari wazazi wa mtoto huo. Walienda kuishi kwa nchi ya Misri mpaka wakati waliporudi nchini mwao, nchi kwao wenyewe. Herode alikasirika sana alipopata ya kwamba wale mamajusi walikuwa wamerudi kwao kupitia njia nyingine. Alijua jinsi Mungu alivyokuwa amesema kwa njia ya nabii wake juu ya kuja kwa Kristo. Alijua vile vile kuwa ile nyota, alijua vile vile kuwa ile nyota ilikuwa imepelekwa kuwa kama kiongozi kwa wale mamajusi, bali alikuwa na hamu ya kumwangamiza Yesu Kristo. Katika ghadhabu yake akawatuma maaskari kuwaua watoto wote wa mme waliokuwako huko Bethlehemu, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, wote waliuawa. Ni jambo la kusikitisha namna gani kwamba mwanadamu angepigana na Mungu kuwaua watoto wasio na hatia. Ni masikitiko sana kuwa mwanadamu alikuwa anataka kupigana na Mungu, kupinga Mungu na kuwa watoto wasiokuwa na hatia. Jambo hilo ni jambo la kuogofya. Hapo mbeleni Herode alikuwa amefanya mambo mengi ya ukatili, bali maisha yake ya ukatili yalikuwa Punde tu yangeufikia mwisho wake. Alikufa kifo cha kutisha. Yaani Herode alikufa kifo cha kutisha. Yusufu na Mariamu walikuwa Misri hata Herode alipokufa. Ndipo malaika Yusufu na kumwambia, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Mathayo sura ya pili mstari wa 16 na mstari wa 20. Yusufu alikuwa ametumaini kujenga mji wake pale Bethlehemu Yesu alipozaliwa, bali alipofika karibu ya Uyahudi alijua kuwa mwana wa Herode alikuwa akitawala pa baba yake, mahali pa baba yake. Jambo hili lilimfanya Yusufu kuogopa kuenda kule, naye alikuwa hajui la kutenda. Hivyo Mungu akampelekea malaika wa kumuongoza. Kufuatia uongozi huo wa malaika, Yusufu akarudi ile nyumba yake ya kwanza iliyokuwa Nazareti. Tumesikia neno hili, mafundisho haya, jinsi Herode alitaka kumuua Mwokozi, mtoto Yesu aliyekuwa amezaliwa. Badala ya kumuua Yesu, kuliuliwa watoto wa kuanzia miaka 2 hadi chini ya miaka 2. Lakini Mungu hakuvumilia hayo mambo ya Herode. Mungu hakumvumilia Herode. Mungu akamtoa Herode. Herode akafikiwa na kifo cha ghafla. Herode akafa. Inasemekana ya kwamba wakati alikufa ndipo Mungu alimwambia Yusufu arudi Yerusalemu. Onyo: mtu akijitia juu, mtu akitaka kujiinua, Mungu anamshusha. Mtu akitaka kufanya mabaya, Mungu anamshusha. Herode alitaka kufanyia mabaya mtoto aliyekuwa amezaliwa na Mungu akamtoa duniani. Ndugu zangu, tusijiwazie kufanya mabaya ndani ya dunia hii. Tusiwazie kufanyia mabaya mtu yeyote hana hatia. Tuendelee kumtii Mungu, tuendelee kumpenda Mungu, tuendelee kuwa pamoja na Mungu, tuendelee kusikia sauti ya Mungu. Hapa mwisho mwisho tunaona ya kwamba Yusufu alisikia sauti ya Mungu, alisikia jinsi malaika alimwambia rudi Yerusalemu, ndipo akarudi. Ingawa aliogopa, malaika alikuja akamuongoza. Nilikuwa nataka kuwashauri neno hili.
Sisi sote tu tafute kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Kila mtu atafute uongozi wa Roho Mtakatifu. Tukitafuta uongozi wa Roho Mtakatifu, ndipo tutakuja fika mbinguni, maana Roho Mtakatifu ndiye atatufikisha mbinguni. Na Mungu awabariki. Mkumbuke kutia subscribe na kushare pamoja na comment. Tuombe Mungu. Bwana Mungu uliye juu ya mbingu zote, mara tena tunakuomba, ninaombea neno hili uweze kulibariki. Naombea wanayesikia neno hili uweze kuwabariki. E Bwana, wasaidie yule mwenye hana amani, kama jinsi Yusufu alikuwa hana amani na mtoto, umpatie amani, apokee amani, amani tokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanakoseshwa amani na majaribu, majaribu anawakosesha amani. Hao wote ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, wapokee ushindi utokao kwako. Asante e Bwana, asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayosikiliza maombi yangu katika jina la Yesu,